Katika video hii tutaangazia maswali ya isimu jamii katika karatasi ya pili mwaka wa 2023. Katika sehemu ya isimu jamii kulikuwa na mahojiano katika mabaina ya msemaji wa kwanza na msemaji wa pili, ambapo msemaji wa kwanza anasema hii ni booster inayotolewa ili kuimarisha kinga dhidi ya virusi hivi. Je, ulipata dozi ya kwanza na ya pili? Msemaji wa pili anajibu, naam, zote mbili. Alafu swali la kwanza likawa, bainisha sajili ya mazungumzo haya. Kama unavyoona, hii ni sajili ya mahali ambapo huwa panapeanwa matibabu kwa sababu ya matumizi ya maneno kama vile booster, virusi. Kwa hivyo mwanafunzi aliandika sajili ya matibabu au hospitalini au kituo cha afya au zahanatini au kliniki au mahali popote pale ambapo matibabu hupeanwa alikuwa sahihi. Swali la pili likawa, eleza sifa tatu za sajili hii kwa kurejelea makala haya. Sifa ya kwanza inayojitokeza katika sajili ni kuchanganya ndimi, ambapo msemaji wa kwanza anasema hii ni booster. Sifa ya pili inayojitokeza ni utohozi, ambapo msemaji wa kwanza anatoa neno kama vile dozi kutoka kwa neno dozi la Kiingereza, na pia anatoa neno kama vile virusi kutoka kwa neno virus la Kimombo. Sifa nyingine inayojitokeza katika sajili hii ni matumizi ya msamiati maalum au msamiati teule. Maneno kama vile booster, virusi, dozi na kinga ni msamiati maalum wa mahali ambapo matibabu hupeanwa au hospitalini. Vile vile kama sifa nyingine tuna matumizi ya maswali dadisi. Kwa mfano, ya kwanza na ya pili, msemaji wa kwanza anadadisi au anataka kujua kama msemaji wa pili alipata dozi zote mbili. Katika sajili hii pia huwa tuna matumizi ya maelezo au kauli ndefu au ufafanuzi. Kama vile unavyoona, msemaji wa kwanza ana kauli ndefu inayojaribu kufafanua kwa msemaji wa pili. Pia tuna kauli fupi kama vile kauli ya msemaji wa pili. Mara nyingi kauli fupi fupi katika sajili huwa ni ya anayepokea matibabu, naye anayepeana matibabu au daktari huwa ana kauli ndefu ndefu ambayo inajaribu kufafanua au kudadisi mambo kwa undani. Mwisho kabisa tuna lugha sanifu, ambapo lugha inayotumika katika sajili ni lugha sanifu. Swali linalofuata katika eleza sifa nyingine sita ambazo huwakilisha sajili ya aina hii. Moja katika sifa ambazo huweza kujitokeza katika sajili ya aina hii ni matumizi ya maneno ya kuibua hisia au vihisishi. Kwa mfano, pole. Pia huwa kuna matumizi ya lugha ya heshima na adabu. Kwa mfano, samahani, naomba, tafadhali. Pia katika sajili hii huenda kukawa na matumizi ya tasfida. Kwa mfano, ametuacha au amejifungua. Pia huwa kuna matumizi ya vifupisho hasa katika kurejelea dawa. Kwa mfano, VCT, STI. Pia huwa kuna lugha ya kutahadharisha au kuonya. Kwa mfano, daktari anaweza kuambia mtu punguza kiwango cha chumvi. Pia katika sajili hii huwa kuna lugha ya matumaini au lugha ya kutia moyo. Kwa mfano, utapona. Pia katika sajili huwa kuna takriri au uradidi au urudiaji wa maneno. Kwa mfano, unaweza pata mtu yuaambiwa utapona, utapona, usijali. Takriri hujitokeza katika sajili hii. Lugha ya ushauri nasaha pia hujitokeza katika sajili hii.
Kwa mfano, kunywa maji mengi, anza kufanya mazoezi. Na mwisho kabisa katika sajili huenda kukawa na kuhamisha au kubadili msimbo au ndimi, na hili mara nyingi hujitokeza yule tabibu anapowasiliana na tabibu mwenzake, huenda wakabadili msimbo wakazungumza kwa lugha nyingine kama vile Kimombo.